Binti mwingine pia ako hapa, anatokwa na damu, hii roho, hii wing tu hapa. Itafanya mimba itatoka kila mara. Come. Come. Hapa. Come. Itakutesa. Come. Damu inatoka mara mingi sana. Come. Come. In the name of Jesus. Simama tu hapo. In the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Hiyo roho ipigwe ndani na ing'olewe mara moja. Ipigwe na itoke mara moja. Out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Come out. Roho inayokuchelewesha leo itapigwa. Out in Jesus' mighty name. You are free. Total deliverance in Jesus' mighty name. Mpe Yesu makofi mazuri. Mashua uliyopanda inakuchelewesha, haiendi. Lakini leo Yesu amekuita hapa. Bwana sifiwe, uweze kusonga. Na ombi langu, saidia yule. Ombi langu ni kwamba yeyote aliyepanda mashua leo ya Yesu Kristo afunguliwe na asonge kwa jina la Yesu. Yeyote aliyehudhuria ibada ya leo afunguliwe na asonge kwa jina la Yesu. Unapiga vita ambazo hujui. Wewe ni binti umeolewa hapo tu. Vita ambazo unapiga haujui. Kushika mimba mara kadhaa haijamaanisha utazaa. Kuwa na madhabahu, hata ukishika mara moja utazaa mapacha. You don't know the kind of the altar there. Hauelewi. Hujui. That is why vitu zimekwama na hazisongi. Mary Magdalene akajaribu na madhabahu yake ikamshinda. Yesu akamwambia, sasa umeona, umekuja kwangu, njoo tusafiri pamoja. Akapata neema ya kumpaka Yesu mafuta. Akakaa karibu na Yesu ambayo alikuwa anaota tu. Baadhi yenu ibada ikiisha, Mungu akupe neema, unstoppable grace.